Inawezekana pakawa na sababu ya msingi ili nijue namna ya kutatua. Mama panda hapa, mpe tu apande hapa. Mama, wala usiwe na wasiwasi mama, mimi nataka nipate tu maelezo.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Rehema Mashinji, MENEJA TANESCO mkoa wa Manyara. Tatizo letu kubwa hapa Manyara ni kwamba tumepungukiwa hela za kuweza kusambaza umeme.
Mmepungukiwa hela ngapi?
Tunahitaji kama bilioni 1.5.
Mna maeneo mangapi ya kusambaza? Kwani wanaowasambazia wale hawalipi hela? Hizo zinazolipwa mnazitumia nini?
Maeneo tunayosambaza ndio
Labda nikuulize, kuna wateja wangapi ambao hujawasambazia umeme?
nina wateja 4,000 Wanaohitaji nguzo moja moja, nguzo mbili mbili.
4,000. Haya, hebu nipigie waziri wa nishati na madini hapa hapa, wa nishati. Wewe kaa hapo mama, naona nitakusumbua. Nipigie waziri. Mkimpata waziri nataka nimalize hapa hapa, si ndio jamani? Kama wateja 4,000 wamelipa hela, wamelipa hela ngapi? Hebu niambie Mashinji, wamelipa hela ngapi hao wateja 4,000?
Wamelipa 27,000.
Kwa hiyo 27 mara 4,000 ni ngapi?
Ni bilioni 1 na
Apiga hesabu tu. 27,000 mara 4,000 ni ngapi? Hata ninyi wengine, wewe Kekule saidia hapo. Sitaki niwapigie mimi hesabu. Si jamani, nimalize hili swala au mnaonaje? Hili nalo linasubiri mpaka nichaguliwe. Si nilifagie hapa hapa. Haya ni ngapi?
milioni 108.
Kwa hiyo kuwasambazia hawa watu zinahitajika bilioni 1.
Ndio.
Mmempata waziri? Haya, mtafuteni haraka waziri ili kusudi ili nilimalize. Basi wewe nenda ukakae, nitakusumbua tu mama. Au ukae hapa ili kusudi pakitokea lingine na waziri wako akikataa nitajua liko wapi. Au mpigie waziri wa nani? Waziri wa fedha au katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Pigeni haraka, nataka nilimalize hili hapa, moyo unawashawasha.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Au mmechoka kusubiri ndugu zangu?
Tumejaliwa sisi Tanzania.
Mnaamua kusubiri mpaka niwapate, si ndio? Wangapi wanataka niendelee kusubiri? Sio kwamba ninawachelewesha, lazima kieleweke, si ndio? Haya, nani mmempata? Katibu mkuu nani? Mmempata nani sasa? Leta simu yangu wewe. Ngoja nipige simu yangu kama hawataki kupokea.
Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini.
Nani huyo? Haya, waziri nani? Haya. Waziri ujambo?
Shikamoo mkuu.
Waziri ujambo?
Salama, shikamoo Mheshimiwa Rais. Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, tupore kwa kazi Mheshimiwa.
Niko hapa Babati Manyara.
Ndio mkuu.
Nimekuta kuna tatizo moja kubwa. Kuna wateja zaidi ya 4,000 wamelipia lakini hawajaunganishiwa umeme.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Nawatuma kesho mkuu aanze kazi hiyo mkuu. Nitawatuma kesho mkuu aanze kazi hiyo mkuu.
Una uhakika utawatuma kesho?
Nitawatuma kesho mkuu.
Nataka hawa watu 4,000 ambao wamelipa 27,000 kwa TANESCO na hawajaunganishiwa umeme, ndani ya mwezi mmoja wawe wameunganishiwa wote.
Sawa. Nawatuma kesho. Sawa, nitatekeleza mkuu. Nawatuma kesho mkuu anaanza kazi.
Umenielewa waziri?
Nimekuelewa mkuu. Sawa.
Alafu kama pesa hazipo, ninaambiwa mnaomba sijui milioni 500 au bilioni 1. Zungumza na waziri wa fedha kesho wakupe hiyo bilioni 1 wewe ushughulikie hili swala la Babati.
Asa tunalianza kesho mkuu. Asante sana mkuu.
Umenielewa si ndio?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Haya, huyu hapa meneja wako wa TANESCO kwa kueleza shida vizuri. Wewe meneja njoo hapa. Ongea na waziri wako mtatue matatizo yote. Nataka kesho watu waje hapa waanze kuunganisha umeme. Na wale wenu muache. Lakini nataka niseme wazi kwamba Wizara ya Nishati inafanya kazi nzuri, lakini hapa haijafanya kazi vizuri sana. Na mimi hili nalisimamia mwenyewe kwa sababu urahisi bado ninao, na ndiyo maana natoa maagizo hapa hapa ili kazi imalizike. Manyara oye! Manyara oye! Mna ombi la barabara ya Babati Garupo Kiteto, lakini pia kuna uhitaji wa barabara za ndani mjini Babati pamoja na mifumo ya mitaro. Mengine mliachelewesha ninyi, na hili mimi lazima niwaeleze ukweli. Babati tulijichelewesha wenyewe kwa sababu hapakuwepo na connection. Mpaka alipokuja Pauline akabadilika akawa CCM, sasa connection ni kubwa. Haya mengine nataka niwaambie tutayamaliza haraka haraka tu.